Aliyefanya dhambi akipata Yesu, yule nyuma yako atoki kwa hii compound. Kila siku utamkosa kwa ibada. Nilimpa kazi nyingine afanye hapa, akaniambia baba, naomba uniruhusu nifanye hiyo kazi, lakini saa ya ibada isinipite. I was testing the man. Did you surrender ulevi because you wanted something? No. That is why he's telling me, hata ukinipata hii kazi nifanye pale, naomba unipe nafasi wakati wa ibada ikifika nipatikane wapi? Kwa ibada. Nikamwambia nimekuruhusu. Ningemkataza, ile roho ya ulevi itamkamata tena. So he's renewing himself with God all the time, every day in the service. Alisikia nikihubiri tu na akafanya uamuzi. Nilipomwombea ulevi kwisha. Na yako pia ulevi yako kwisha. Ndoa yako isimame imara. Hauendi popote. Ukipanga kuenda unione kwa mlango. Nimemwambia huyu mwanangu, watoto uliozaa watavuna ulevi vibaya. Madhabahu inayokaa juu ya mama, mtoto atavuna. Na mtoto anapoivuna, manake ukipanda mahindi utavuna nini? Ukipanda masomo kwa mtoto wako utapata matunda ya masomo. Mwingine ni pilot, mwingine ni driver, mwingine ni polisi, mwingine ni KDF, mwingine ni pastor. Amen. Ukipanda ulevi, watoto wote, first born ulevi, second born ulevi, third born ni analewa mpaka analala nje. Mamangu ni mchungaji mpaka saa hii, nimevuna uchungaji. Inanitafuta automatically hata kama sijui kuhubiri. I will find myself preaching because the altar of my mother is locating me. Wale watoto unaozaa watalewa kukuliko. Mamangu aliyenizaa na roho ya uchungaji, saa hii niko na kanisa kuliko mamangu. Ninalea watu kuliko mamangu aliyenipa roho ya utumishi. Amen. Na watoto wanaweza kulewa kukuliko vile ulilewa. Kile ambacho kinawaongoza ni ile madhabahu uliyopanda. Babako anaweza kuwa tajiri, ako na Probox 6. Ni sawa. Lakini unaweza chukua hiyo roho ya baba ya utajiri ukaleta V8 10 na ngapi? V8 na Probox gani iko na bei? V8. Ezekiel alipewa roho ya utumishi na Bishop Muiru. Na yale ambayo amejenga Bishop Muiru hakufanya. Ndiye ameanza Kitengela tena. A big line like Mavueni. Hana pesa lakini ako na spirit of success. Bora madhabahu ya babake iko juu yake, anaweza akavuna kwa hiyo madhabahu kuliko baba mwenye madhabahu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mpe Yesu makofi mazuri. Nimeleta damu ya Yesu Kristo kwa watu kama wewe. Naomba upende hii madhabahu. Waliokujua ukiwa unalewa, mwanangu akuone tofauti.
Amen, amen.
Hata wakikusema, don't worry. Waambie hiyo kanisa imenibadilisha, nimeacha ulevi, nimependa bwanangu.
Na usherati, roho ya usherati nitoke pastor.
Inatoka sahi.
Amen.
Bora umeingiza tu damu ya Yesu Kristo. Ta! Nakwambia imeisha.
Isikusumbue.
Bado irudi.
Ninalea ndoa yako mimi saa hii sasa. That is why nimesema ukijaribu kutoka utaniona kwa mlango. Unarudi na bagi lako.
Amen, Pastor. Amen.
Penda bwanako. Tangu anze kulewa hakuna faida, my daughter. Hakuna.
Kama mapenzi hakuna. Mapenzi imeisha kwa nyumba.
Because you have other mapenzi outside the marriage. You can't love this man now.
Alafu napenda kuota ndoto dogi zinanishika mkono, zinaniuma.
Anayeota anaumwa na umbwa ni roho ya usherati kwa hali ya juu. Ukiota umbwa inakukimbiza na inakuuma, mwanangu, ukiona hiyo kitu amuka na uikemee. Hata kama wewe ni pastor, usherati inakuja mbio, utaanza. Ukiona tu umbwa anakuja kwako, amekuuma ama anakukimbiza, ukiona usiku unapolala, amuka mbio, anza maombi, uikemee. La sivyo utafanya usherati ile mbaya, ile mbaya. Anaota dogi zinamuuma, bora ushaota dogi, anyone will use you. You will become useless. Roho ya umbwa ni roho ya usherati. Ukiota unaumwa na nyoka, kesho you become seriously sick. Ukiota una mwanaume mwingine kwa ndoa yako unapolala, kesho you will hate your husband seriously. Ukiota uko na mwanamke mwingine kwa ndoa usiku unapolala, tomorrow you will hate your wife seriously, na hiyo ndoa itavunjika. Ukiota uko na uniform na unasoma, uko darasani, kile ulichokuwa unafanya kisongi, unapiga tu mark time, mark time, hausongi. The spirit of stagnancy. Bora umeona uko shuleni, mnasomeshwa, mnacheza kwa uwanja wa shule, mko na uniform. Hata kama unasoma, hata uko kwa ndoa, unafanya kazi, biashara, the spirit of stagnancy is there. Hautapiga hatua. Ukiota umezaa na uko na mimba ya miezi 3, ni rahisi mimba yako itoke kesho asubuhi. Ukiota usiku uko na mimba, ni rahisi sana ukose kushika mimba na bwanako. Manake ushashika mimba usiku na mapepo. Anayeota analishwa vyakula, hana haja na chakula. Ni rahisi sana akatae mpaka githeri, mpaka pilau, mpaka chapati ya mamake. Because ashashiba. Huwezi shiba mara ngapi? Amen. You can't love two men. You can't be in two marriages. Once you have a marriage kwa ndoto na wanaume wengine, hii yako inavunjika, inaenda. Because wale wanaume hawataki bwanako. Usipunguze kitu unifurahishe nayo. Nipe sauti. Amen. Yule mwanaume anayekuja kwa ndoto hataki bwanako, atahakikisha yule mume ametoka, ubaki peke yako. Mwanangu, zile ndoto za umbwa ulioota zimekuhangaisha muda, lakini leo kwa ibada hii, roho ya umbwa out.
Amen.
Ufunguliwe leo.
Amen.
Ukienda nyumbani, mwambie dadi, nisamehe, nimekutesa ya kutosha. Nimekutana pastor, amenishauri, ameniombea, ameniambia problem yangu. Kuanzia leo ninakupenda kama peremende.
Amen.
Alafu mwambie akupatie nguo za heshima ukiwa mbele ya watu, sio longi. Ufanyike mwana wa haya madhabahu.
Amen.
Alafu haya madhabahu yaanze kukubariki.
Amen, Pastor.
Naomba ubarikiwe kwa hii madhabahu mpaka waliokujua mlevi washangae na maisha yako.
Amen.